Haya mazingira nayo sio rafiki.
Ah, ni kweli.
Vile vile Pabaya sana hapa.
Hapa pabaya sana. Eh. Haya.
Tunalindwa lindwa sana sisi.
Tutaonana.
Nipo hapa mbele zako e Baba, katika jina lako Yesu. Ulisema ombaye apewa. Sasa nimekuja kwako. Ni mambo mengi e Mungu yaliyo nyuma ya pazia, mengi nayaona, mengine siyaoni. Ila kwa uwezo wako e Mungu, hakuna linalokufichama, hakuna lililopo gizani mbele yako Baba, yote unayaona. Kanisa lako lipo mkononi mwako e Mungu. Tazama wale ni wana wako, kanisa naliweka mikononi mwako, uondoe laana na mikosi. Nenda ubariki kila mmoja mmoja, linalofanyika kanisani liwe ni kwa mapenzi yako. E Baba, tazama mimi familia yangu, ibariki familia yangu yote, ibariki na mke wangu yule ndiye uliyenipa, sio kwa mapenzi yangu, nilikuomba ukanipa. Sitaki kusema kwamba yule ulikosea kunipa, hapana Mungu. Majaribu yote Mungu, nipe nguvu ya kuyashinda, kwa maana peke yangu Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, kuna kitu kimoja ambacho nataka niwaambie kama waumini na baadhi ya viongozi ambao tuko kwenye safu ya mbele. Jamani, mimi ndio mchungaji, na mchungaji kazi yake ni kulea kanisa, yaani kwa maana ya kondoo. Nikijumuisha kwamba hapa tulipo kuna vyeo, watu kuna vyeo, lakini tukienda mwisho sasa, mimi ndio mchungaji, yaani mimi ndio nawachunga wote. Unaona, tukiambatana na mama mchungaji, ingawaje kwa leo amepata uzuri kidogo, ndio maana hamjamuona. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka kieleweke. Kuna watu naona kama wanajaribu kuingia madarakani. Yaani mtu ni muumini tu wa kawaida, lakini yule mtu yani anaonekana ni kama watu wanataka kama vile kumkubali, yani kama yeye ndo, yani yeye ndo kama kiongozi, yani kama ndo ana imani sana. Wakati mimi ndo namuongoza, mimi ndo nimemfundisha mambo ya imani, mimi ndo ni kila kitu hapa kanisani. Lakini yeye ndo ameonekana kama ndo mtu mwenye imani sana. Nadhani amejifahamu. Na kama yuko hapa atakuwa amejielewa. Nadhani atakuwa amejifahamu kama yupo. Lakini kama hayupo basi tuliopo hapa najua ujumbe utamfikia. Sio vizuri, mimi ndo mchungaji. Kama kuna jambo lolote ambalo takiwa lifanyike, la kama ni ndani ya kanisa, kama ni nje, kama kuna maombezi, kama kuna nini, lazima nipate taarifa mimi kama mchungaji ili nitoe utaratibu. Kama niwaagize nende mkampe huduma yule mtu, au mimi niende, au waje hapa kanisani. Siku moja watu wasije wakafanya jambo ambalo likawaletea matatizo, ikaonekana mimi mchungaji ndo mtu wa ovyo, kwa sababu ndo kiongozi. Kwa hiyo lazima mnielewe hilo. Yaani mlizingatie. Nafikiri kama huyo mtu yupo hapa atakuwa ameshasikia. Lakini kama hayupo basi atazipata taarifa.
Mimi siwezi. Wewe ndo Alfa na Omega, wa mwanzo na wa mwisho. Naomba uwe wa mwisho kwa kila jambo linalofanyika mle. Ongoza kila mmoja mmoja afanye mapenzi yako, asifanye mambo ya kishetani, asifate mambo ya dunia. E Mungu, tazama lile kanisa, ni mambo mengi mpaka nimekuja hapa yanaonekana. Nataka msaada wako e Mungu. Kibinadamu hawawezi, nahitaji nguvu yako e Mungu. Zungusha malaika wako, zungusha kila jambo lililokuwa lema, ili kanisa lako lipate kuokolewa e Mungu. Tazama wana wako wanaenda kupotea e Mungu, kila mmoja anafanya machafuko. Mpaka baba mchungaji e Mungu mbariki, na waumini wote wabariki, sadaka zote uzibariki, zitumike kwa mapenzi ya kanisa, na sio kila kwa mawazo ya mmoja mmoja aende kuitumia kwa makusudio yako e Mungu. Wabariki viongozi wako, wape upeo mkubwa.
Maana wao ndo wanaleta imani, wanaleta imani kwa watu, kwa jamii nzima, usio wa kuonewa, bali uwe wa mapenzi yako matakatifu. E Baba, bariki Tanzania, wabariki viongozi wa Tanzania. Naomba na kushukuru, amina.
Sasa jamani, hivi hapa hivi swala mmeona liko sawa kweli la kuhusu habari ya mchango leo wa mziki? Mbona lakini leo tunafika pale tunapiga ka speaker kapo hivi mic ya kamba, watu tunaimba bila kwa uhuru. Hivi eli imeenda wapi na kati walituahidi kwamba wanaenda kununua mziki? Hivi hawa viongozi mbona mimi kama wananichanganya au labda nyewe mnajua?
Master Kwaya.
Naam.
Mimi nilikuwa na wazo hivi. Nilikuwa naomba Jumapili ijayo tuwaulize safu yote ile ya uongozi, kwa sababu walituahidi watanunua ndio, lakini hawajanunua. Swala kubwa hapo mimi naloliona mimi, lakini wakizingua tunagawana pesa zote, yani tunagawana ile kanisa tunaivunja, kila mtu aweke hela mfukoni, au unaonaje?
Yaani mimi ninavyoona hapo, yaani lile kanisa lile wasipoangalia, maana wamezidi kuzingua. Tutachola pale, tutafika tutachola tu ni pap, ili hapa letu ili hapa lao. Yaani kama ni tofali tutabomoa. Mwanangu wewe unaonaje?
Nimeshaona ni kama limekuwa tatizo kwenye kanisa yetu. Hapo tujadili kitu hiki kimoja, maana hatuwezi kusali bila burudani. Mimi naona ni hilo.
Sisi wanakwaya tunavyosumbuka, na wewe mwenyewe pia umeona Master Kwaya, tunaimba kwa kusumbuka sana eh? Inaonekana kama sisi yani tunafanya kazi ambayo haina weledi yoyote, yani kama tunacheza ni kama watoto, wakati pesa tumetoa eh? Tumetoa pesa lakini si hatuelewi kwamba hela zinaenda wapi eh? Hapo inabidi Jumapili ijayo tuwaulize, wasipo toa maelezo yaliyonyoka, tunaona cha kufanya, au unasemaje hapo?
Bwana, Waswahili wanasema kwamba hivi maisha ni mziki. Na makanisa ya sasa hivi, yani hata kama ujenge msakuta, lakini cha kwanza mziki. Uongo?
Letu linayumba. Na mpaka sasa waumini wetu wanaelekea kutukimbia kulingana na miundombinu zinavyoenda tofauti. Basi tujaribu kukaa na mwenyekiti na viongozi we.
Hello Mama Musa. Wai basi leta kadogo, niletee kadogo. Unajua tena mazingira haya sio rafiki na wewe. Pale pale unaponileteaga pale pale. Muza, umesikiliziaje? Aha, kumbe bado unapika. Nataka hiyo kavu sasa. Sawa? Hiyo hiyo kavu. Basi mapema niletee. Haya basi hamna shida. Nakusubiri basi.
Bwana, sawa. Mimi naona hili wazo ni zuri. Sasa hapa na lakini tusije kugeukana, maana huwa tunajadili alafu baadaye watu tunapoteana. Nafanya kama tunamuogopa mchungaji. Tusimuogope, yule ni mtu
Kwa hili hapa baba, yani kwa hili hapa sasa nikwambie. Kwa hili hapa. Hili hapa. Pesa babu, pesa. Ha. Mtu yani pesa. Simuogopi mchungaji hata watoe maneno gani pale. Simuogopi. Kiufupi simuogopi. Tunataka tujue kila kitu kwa sababu tumetoa pesa. Ile ni pesa babu ile.
Yesu ana nguvu, atatubariki na dunia inatuangalia sisi wanadamu. Tutabarikiwa na tutaelewana, tutashindana.
Wewe masuala ya Mungu hapo, Mungu hayupo. Yesu wapi wewe? Wanaokula hela na maana wao hawaoni. Tunasali kumuomba hela. Tunasali kumuomba Yesu. Tumetoa pesa ndio. Kama tulikuwa tunajua kama Yesu yupo, wangemuomba Yesu atoe hela, lakini tumetoa sisi wanakwaya.
Amina, amina.
Yaani hapo habari ya Mungu kwamba sijui eti Mungu nini, yaani kinakuelekea.
Ni kusema hela hamna, unasema Mungu atashughulika. Tuache tu sasa, hapo hamna cha Mungu kushughulika. Tunashughulika sisi Sisi wenyewe.
Sisi wenyewe. Sisi ndio viongozi wa kwaya. Umeona? Tunaumia ni sisi. Tunapoenda
Na kanisa ni sisi wenyewe.
Eh?
Watu wa michango
ni sisi wenyewe.
Na tunatoa kwa sababu na Mungu anakuwa ameingia ndani yetu akatugusa, ndio maana tunatoa.
Ndivyo ilivyo.
Sasa kwa nini wenyewe wala alafu baadaye tuseme Mungu atatenda kazi?
Wewe wapi na wapi?
Kama hicho kazi tunatenda.
Nimekuletea kavu hii hapa yenye unaipenda.
Naitaka kabisa. Nashukuru bwana, nashukuru.
Nimepika kanyula.
Aha.
Kwa sasa vipi?
Sasa mama Muza. Bwana, kwa leo hii naomba univumilie kidogo. Kwani haka shilingi ngapi?
Ako ni buku.
Ni buku? Unanivumilia bwana, yaani utoaji wa sadaka jana bwana haukuwa vizuri. Walikaza sana waumini, yaani waumini sasa hivi kweli.
Hamna shida, si mteja wangu.
Aha.
Tutayamaliza.
Hamna shida.
Haina shida.
Nashukuru sana, nashukuru.
Sawa, poa.
Lakini Mama Muza, yani kuwa makini. Waumini wangu hakikisha usimwambie hata mmoja, yani wasijue kabisa. Njoo kwa kikombe kako. Sawa.
Riziki mafungu saba anayetoa Mungu. Riziki mafungu saba anayetoa Mungu. Ah, zambi, zambi, zambi ya kanisa. Ah.
Mtu barabana wasema tusinywe pombe. Ah, mimi nalikanyaga bwana, kwani litanipeleka mbinguni? Kule kwanza tunaigiza tu kanisani, kanisani. Ah.
Kwanza Ile pesa ile.
Ndio. Ndio.
Huyu mchungaji.
Ndio.
Huyu mchungaji ni malaya.